Habari za jioni, habari za mchana, habari za asubuhi, ndugu zangu wapendwa, popote pale mlipo, Watanzania wenzangu na yeyote yule ambaye anaongea kwa lugha ya Kiswahili. Jioni ya leo nimekuja kuzungumza kwa suala la coronavirus. Wote tunafahamu ipo, imekwenda imezagaa. Tunachosisitizwa ni usafi na kujitenga. Huko nyumbani kwetu Tanzania, mashule yamefungwa, watoto wanabaki nyumbani. Sasa tunaambiwa kwamba tuoshe mikono kila baada ya dakika 20. Je, sisi kina mama, kina baba, kina shangazi, kina mjomba, tunawaambia vipi kuwahimiza watoto wetu na kuelewesha umuhimu wa kuosha mikono kwa sabuni? Sasa leo nimekuja na somo fupi tu kuwaelekeza, kuwaonesha kwa kitendo, kwa sababu watoto wetu kitu kimoja tufahamu kwamba wanajifunza wanapokuwa wakifanya kitu kwa kitendo, ukiwaelewesha kwa kuona wakaangalia, sio kwa kuongea tu au kwa kufoka, kaoshe mikono, kaoshe mikono, kaoshe mikono. Sasa mimi leo nitakuja kuonesha, ni mfano mfupi tu kuwaonesha jinsi gani bakteria jinsi gani bakteria wanakimbia katika mikono yetu tunapoosha mikono na sabuni. Mfano huo nitatumia pilipili manga. Hii ni pilipili manga nzima, lakini iko kwenye na ni chombo chake cha kuisagia. Kama unayo pilipili manga ya unga sawa. Hapa ninayo tangawizi ya unga, lakini kama una korienda ya unga sawa, kama una cinnamon ya unga sawa. Chochote kile utakachotumia, ulichokuwa nacho tumia. Na nayo bakuli ya maji baridi hii hapa, na bakuli nyingine ya maji baridi hii hapa. Na hapa ninayo sabuni ya mikono ya unga. Sasa sikiliza ndugu yangu kwa makini. Sio lazima uwe na sabuni ya mkono ya unga. Unaweza ukawa na sabuni ya mikono ya maji. Samahani. Sio lazima uwe na sabuni ya mikono ya maji. Unaweza ukawa una sabuni ya maji ya kuoshea vyombo au sabuni ya kawaida paka lile povu linakuwa zito kwenye kidole. Nitakwenda kukuonesha, naomba twende tufanye pamoja tafadhali, ili tuweze kuwasaidia kuelewesha watoto wetu jinsi gani, kwa nini waoshe mikono, jinsi gani bakteria wanakimbia wanapoosha mikono na sabuni mara kwa mara. Karibu tuwe pamoja. Naomba usiondoke, kaa pamoja nami tuendelee kufanya hili zoezi. Sasa mimi kwa sababu natumia pilipili manga ambayo iko nzima, iko kwenye hiki cha kikwangulio chake, nitakwenda kuisagia humu kwenye maji. Haya, hapa nasaga. Kwa hiyo kama upo, mpatie mtoto na yeye, mwambie haya, chukua pilipili manga iponde. Kama unaweka kwenye kinu kidogo anaiponda, mwambie haya iponde. Mnaponda wote pamoja, unakuwa ni mchezo. Na mkumbuke kwamba watoto wameambiwa wasiende kucheza kwenye makundi, wacheze nyumbani. Kwa hiyo kina mama, kina baba tuache kuwa wakali. Kina mama, kina baba tuache kuwa wakali. Watoto wetu wanapokuwa bored, tufanye nao, tucheze nao pamoja. Tuwefanye activities, tufanye nao pamoja. Haya, nishakuangua pilipili manga ndani ya maji baridi. Kwa hiyo kama ungekuwa nayo ya unga, ndio maana ungechukua ukanyunyiza juu ya maji basi. Sasa mimi nimekuangua mle. Naomba uje sasa nikuoneshe kwamba naenda kuweka kidole ndani ya pilipili manga iliyokuwa na maji bila kidole chenye sabuni. Unaona? Hamna chochote kilichotokea hapa. Iko pale pale. Sasa hapo na zaidi ni kwamba pilipili manga imekwenda kwenye kidole changu. Hapo unamwambia mtoto kwamba pale ni kwamba wale bakteria wamebaki pale, hawaendi popote. Wamekaa kwa sababu mikono yako imeiroweka tu ndani ya maji, hujafanya chochote. Sasa basi, tunakwenda kukosha na sabuni. Tunaenda kuweka kidole na sabuni, ikiwa na maana unamuelewesha kwamba inabidi aoshe mikono yake na sabuni. Tuko pamoja, msiondoke, msiniache. Mimi Auntie Judy niko hapa, tunafanya pamoja. Haya, naweka hii kidogo hapa kwenye kidole. Naweka kwenye kidole ni kwa sababu tunafanya kuonesha, lakini kama katika hali halisia ina maana kwamba unatakiwa uweke sabuni kwenye mkono. Hii ni kumuonesha sana, napaka sabuni kwenye kidole vizuri. Sasa nitakuchukua tena uje uone, tafadhali njoo na mimi. Samahani. Samahani. Njoo na mimi. Unaona kidole changu hiki chenye sabuni sasa? Angalia. Unaona jinsi gani pilipili manga imekimbia? Pilipili manga imekimbia mbali na kidole changu. Mbali na kidole changu. Sasa hivyo unamuelewesha mtoto jinsi gani bakteria wanakimbia, wanaondoka, na unatengeneza kinga kwenye mkono wako unapoosha mkono wako na maji na sabuni mara kwa mara. Especially kwa wale wenye watoto miaka 3, 4. Unajua wana maswali mengi sana. Anaweza kwambia sioshi mimi. Kwani mimi naenda kula? Kuna mmoja nimemsikia anasema kwani naosha mikono, kwani mimi naenda kula ubwabwa? Unasikia? Kwa hiyo umeona jinsi ulivyofanya. Kwa hiyo ukifanya hivyo hivyo Kwa pilipili manga. Ngoja nikuoneshe na tangawizi ya unga nayo itafaa vile vile. Lakini sasa itabidi nioshe mikono yangu vizuri, kwa sababu mikono yangu ina sabuni, inabidi nioshe vizuri kwenye maji katika bomba. Na kuja, usiondoke, kaa na mimi tafadhali, usiondoke. Kaa nami tafadhali, usiondoke. Ngoja nisuze vizuri mikono. Nimeweka wapi kitambaa changu? Oh. Nilikuwa na kitambaa changu cha mkono hapa. Samahani, kaa na mimi usiondoke. Nilikuwa nachukua kitambaa kingine nikaushe mikono vizuri ili tuweze kuendelea na zoezi hili. Sasa basi, kama hunayo pilipili manga, unayo mwenyewe nini, tangawizi ya unga, au unayo nini, unayo iliki iliyosagwa, chochote kile. Sasa na hii nayo nimeweka, unaona? Kama ulikuwa huna pilipili manga, hii ni kutaka kuelewesha. Tukumbuke tunawafundisha watoto wetu, tunawapa watoto wetu somo. Natumbukiza kidole, iko pale pale, umeona? Haijaondoka. Sasa hapo unamwambia mtoto, ukiosha mkono wako na maji bila sabuni, wadudu wanabaki pale pale, unaona? Hata hayakusogea. Sasa angalia, sasa nitakwenda kuweka sabuni katika kidole hiki hiki, alafu nitagusa tena, alafu nitakupa uangalie. Karibu, usiondoke tafadhali. Nachukua tena sabuni naweka pale. Kwa hapa wewe utakapokuwa unamuonesha, chukua sabuni, tengeneza sabuni nzito, iwe nzito ya weka katika kidole, iwe nzito vyovyote vile utakayotumia, ya kipande, yoyote ile utakayotumia. Sasa angalia basi, nimeweka kidole, unaona imesogea, inawacha taratibu, inasogea, unaona kidole kinabaki pale katikati na imesogea pembeni, umeona imeweka tobo pale katikati, unaona. Sasa hiyo ndio jinsi ya kumuelewesha mtoto umuhimu wa kuosha mikono na sabuni, kwamba bakteria, germs wote wanakimbia, wanakaa mbali na yeye. Mpaka wakati mwingine, tuendelee kupendana na kuombeana. Ni mimi Auntie Judy, niwatakie jioni njema. Kwa heri kwa sasa, asanteni.